Amina. Na tutakwenda kujifunza kidogo kabla hatujaanza maombi yetu kwa habari ya kumcha Bwana. Tunapozungumzia uchaji ni neno ambalo limezoeleka. Na mtu anaweza kafikiri uchaji ni vile vitu vinavyoonekana katika mwili. Labda unaweza ukamtambua mchaji kwa mavazi, kwa maana ya muonekano, au unaweza kumtambua mchaji kwa vile ambavyo anaongea, au unaweza kumtambua mchaji kwa alama mbalimbali, labda kukusanya mikono, kutembea amekunja shingo. Lakini uchaji hauko kwenye hayo. Apostle Ndegi kama angesema vizuri, anaweza akasema hizo ni mbwembwe. Uchaji hauko kwenye hayo, kwa sababu uchaji ukaa kwenye moyo. Na tunaposema kwamba tunamcha Mungu, ni kwamba tunampa heshima ya kipekee ambayo hatuwezi kumpa yeyote. Haleluya. Ni tunampa Mungu heshima. Tunamweka Mungu mahali pa kumheshimu kuliko yeyote au chochote. Kwamba huyu Mungu nimemweka mahali pa ukuu na niko tayari kupondeka, kunyenyekea, kujitiisha kwa vile ninavyoufahamu ukuu wake. Jesus. Uchaji ni kile kiwango cha moyoni ambacho kinatoa usikivu wa kipekee kwa yeye aliye Mungu na Baba. Ni kiwango cha usikivu ambacho huwezi kumpa yeyote. Haleluya. So uchaji ni maisha tunayoyaishi tukiwa katika mwili. Hatusemi kwamba tutaanza kumcha Mungu baada ya kufa. Uchaji ni maisha tuliyopewa kuyafunua kwake Mungu tukiwa hai. Haleluya. Haleluya. Lakini uchaji ni kiwango cha penzi. Ni kiwango cha penzi langu kwa Mungu. Lile penzi ambalo lina kina cha ndani, penzi ambalo siwezi nikajizuia kulifunua mbele zake. Ninampenda vile ambavyo hakuna mwingine ninaweza nikamuonyeshea kiwango hiko cha penzi. Haleluya. Haleluya. So Mungu ameruhusu watu wake tumche. Kumcha ni kiwango cha utii, kwa maana ya submission, kiwango cha utii, kwamba kila anachokisema Baba ninakuwa radhi, ninapenda, ninafurahia, ninakuwa mwepesi kufanya bila mashinikizo. Bila mashinikizo. Kunakuwa hakuna argument. Siwezi kutafuta nikaweka mjadala kwamba Mungu ameniambia hivyo, unaonaje? Mungu ameniambia hivi, kwani inafaa? Mungu ameniambia hivi, kwani wakati huu? Yaani Mungu akisema kunakuwa na mtarakisho ajabu kuendea sauti yake hata kuyatimiliza yote. Anaitwa mchaji. Haleluya. Kwa kuokoka hakumaanishi uchaji. Unaweza ukawa umeokoka na usiwe mchaji. Haleluya. Uchaji ni kiwango kingine Ambacho huyu mwamini anatakiwa aanze sasa kujifunza na kutembea katika hicho kiwango, kwa sababu kiwango cha uchaji na chenyewe kina matokeo yake tofauti. Haleluya. Kulikuwa na mtu hapa, tutasoma kidogo. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo 22, tutasoma wote 1, 2, tusome. Kwa hiyo Ibrahim anaitwa mchaji. Mungu anasema sasa ninajua. Sasa ninajua unanicha. Sasa ninajua. Kwa nini amejua? Sio kwamba hakuwahi kutembea na Mungu, lakini aliona kiwango cha uchaji, kile kiwango ambacho kilitokana na maagizo aliyokuwa amepewa, maagizo ambayo yalikuwa na gharama ndani yake, maagizo ambayo alitakiwa atafute meza ya mazungumzo ili watu wakae wakubaliane, wahoji Mungu alichokisema hiki ni sawa, kimewahi kutokea, na nikifanya nini matokeo yake, watu watanielewaje? Hivi ninavyofanya hivi itakuwaje baadaye kwa mke wangu? Itakuwaje baadaye kwa jamii inayonizunguka? Lakini Ibrahim kwa kiwango cha uchaji, kwa sababu ni Mungu amesema, hakukuwa na mjadala. Haleluya. Hakukuwa na mahojiano yoyote. Hakutafuta, kulikuwa na watu ambao angewaita, watu ambao anawaamini. Lakini Ibrahim hakutafuta mtu yeyote, akaenda kufanya tendo ambalo kulikuwa hakuna reference. Hakukuwa mwingine ambaye alijifunza kwake kwamba kuna mwingine ambaye Mungu alimwambia mtoe mwanao pekee umpendaye. Hakukuwa na reference. Oh my Jesus. Leo hapa sisi tunamcha Mungu, lakini tuna ma reference kibao ya watu waliomcha Bwana. Kwa Ibrahim anaitwa mchaji kwa sababu ya zile kazi ambazo zilionekana alipoliitikia neno. Ilikuwa katika kiwango cha moyo wake wote kuendea kile Mungu alichomwagiza akifanye. My Jesus. Haleluya. Hatuoni kwamba lile ambalo Mungu alimwambia Ibrahim lilimtia hofu. Mtu anaweza akafanya imagination, akaimagine kwamba Ibrahim alipata hofu, lakini Bible haisemi habari ya hofu ya Ibrahim. Bible haisemi kwamba Ibrahim alihuzunika, lakini Ibrahim anaonekana aliitikia. Na neema ya uchaji iwe juu yako katika jina la Yesu. Nasema neema ya uchaji iwe juu yako katika jina la Yesu. Ukisoma hapa Mwanzo 26 na mstari wa 5. Amen. Kwa huyu mchaji ni mtu ambaye aliyasikia maagizo au anayasikia maagizo, anayahifadhi maagizo, anayafanya maagizo kama Bwana alivyoyaleta kwake. Mpaka leo Bwana anasema, oh my Jesus. Mpaka leo Bwana anatuagiza. Kuna mambo kadhaa Mungu analeta kwetu. Na Mungu anapoleta maagizo anataka kuona moyo wa uchaji. Haleluya. Kwa unaweza ukaimba, lakini kuimba haimaanishi uchaji. Unaweza kuja kanisani, lakini kuja kanisani haimaanishi uchaji. Uchaji unapatikana pale unapoyatimiliza aliyoyasema. Na neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Nasema na neema hiyo iwe juu yako katika jina la Yesu. Uchaji unaonyesha huyu mtu ana moyo wa kweli.
Mtu anapokuwa mchaji anaonyesha ana moyo wa kweli, kwamba moyo wake kweli umekamatwa na penzi la Kristo. Haleluya. Kwa sababu hayuko tayari kuliacha neno la Mungu lianguke chini, lakini ameufanya moyo wake uwe ni mahali pa kuliweka neno. Kwa huyu mtu, oh my Jesus, moyo wake unaitwa moyo udongo mzuri. Haleluya. Yeyote aliye mchaji, unaanza kuangalia hali ya moyo wake, utaanza kuona moyo wake sio moyo njia. Unaanza kuona moyo wake sio moyo mwamba. Oh my God. Unaanza kuona moyo wake sio moyo naitwaje? Miba. Lakini huu moyo ni ule moyo ambao ni teketeke. Oh my God. Hauna struggle yoyote katika kupokea Mungu anachokisema, na ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Na uona moyo wa udongo. Oh my God. Ule moyo njia, moyo mwamba, moyo miba hautakuelemea katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo mioyo, moyo mwamba, moyo njia, moyo miba ipo nyumbani mwa Bwana. Oh, lakini leo ninasema mbele za Bwana, hautakuwa moyo wako katika jina la Yesu. Mungu alipokuwa akiongelea habari ya moyo mwamba, moyo njia na moyo mwiba, alikuwa azungumzii nje, alikuwa azungumzia ndani. Haleluya. Ndani, vile ambavyo mtu uko ndani lakini hakuna namna ya kutunza neno. Uko ndani unasikia neno, hakuna moyo wote katika hiyo mioyo yote minne ambayo neno alisemwi kwake. Lakini unaanza kuona ule upokeaji. Ule upokeaji ndio ambao unaanza kutofautisha. Leo katika jina la Yesu natangaza moyo wako ni moyo udongo mzuri. Hakuna mwamba. Kwa sababu kila ambapo unaona moyo usiotunza neno, utaanza kuona kuna mwingilio wa nguvu za giza. Utaanza kuona kuna mwingilio wa kazi za ulimwengu. Unaanza kuona kuna mwingilio wa kazi za maonezi. Ila mahali pekee ambako Roho Mtakatifu anafanya kazi na matokeo ya neno yanaonekana ni pekee kwenye moyo udongo mzuri. Huo ndio moyo mchaji ambapo Mungu anamuempower mtu ili awe tofauti na wengine. Nami katika jina la Yesu nakuombea kwamba moyo wako uwe moyo udongo mzuri. Haleluya. My Jesus. Kuwa moyo udongo mzuri hakuletwi kwa sababu umekaa sana kanisani. Kwamba miaka mingi nipo kanisani. Basi kwa sababu niko kanisani na miaka 10. Unajua sometimes tunajivunia kuwa miaka mingi kanisani. Unasema mimi nimekuwepo hapa Living Water na miaka 15. Aha, alafu watu wanaanza kuangalia kwa macho mengine. Lakini miaka 15 haimaanishi kwamba una matunda. Haimaanishi una matunda. Miaka 15 unaweza ukawa umetumika vizuri kuwa moyo mwamba. Oh, kuwa moyo njia, kuwa moyo ambao haupokei, hautunzi neno. Na unaanza kuona kuna vitu vingi vya dunia vinaonekana kwenye maisha yako. Lakini moyo udongo mzuri, hakuna penetration ya uharibifu, hakuna penetration ya uharibifu ndani yake. Na hivyo ndivyo ninavyotamka katika jina la Yesu. Na uona moyo udongo mzuri. Huo ndio moyo mchaji. Huo ndio moyo ambao Mungu alipoangalia akasema Ibrahim ana moyo udongo mzuri. Nitapeleka mission yangu kwake ili nione mwitikio wake, na ithibitike kwamba huu ndio moyo udongo mzuri na ndio moyo nitakaobariki. Haleluya. Kwa sababu hatuoni baraka kwenye mioyo mingine ile yote, hatuoni baraka. Kwa baraka sio Mahali pa kusema kwamba Mungu nibariki, Mungu nibariki. Baraka inategemea moyo wako ni nini. Jesus. Kwa sababu unaposoma maandiko, hii habari ya moyo mwamba, moyo njia, moyo nini inaonekana kwenye Marko sura ya 4, kianzia mstari wa kwanza pale mpaka mwenyewe utakapoishia huko. Mungu akusaidie. Lakini pia kwenye Luka inaonekana, Luka sura ya 8 inaonekana. Luka sura ya 8 inaonekana. Utasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka unapoendelea huko mwisho. Lakini pia kwenye Mathayo inaonekana, kwenye Mathayo 13. Unaposoma pale utaanza kujifunza huo moyo vile ulivyo, alafu unauweka, una relate na moyo wako. Unaanza kujiona hivi, mimi ni moyo gani? Kwa sababu unaweza ikawa kuna neno likisemwa unakuwa moyo udongo mzuri. Kuna neno likisemwa unakuwa moyo mwamba. Kuna neno likisemwa unakuwa moyo njia. Kuna neno likisemwa unakuwa moyo gani mwingine ule? Lakini kwa sababu kila neno lina pumzi ya Mungu, unahitaji katika kila neno uwe udongo mzuri. Kwa sababu Mungu anaposema na wewe amelenga kubariki. Amelenga kubariki. Haikujulikana jinsi ambavyo Mungu angefanya baada ya kutambua ule moyo wa uchaji. Haikujulikana kabla vile ambavyo Mungu angefanya katika ule ukubwa hivyo. Lakini nataka nikwambie, Mungu akishakuthibitisha moyo wako ni moyo mchaji, utaona maajabu. Utaona maajabu, kwa sababu hakuna kitu ambacho hatafanya. Atafanya kila kitu. Unajua Mungu alijiapiza. Anasema hakika kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Kwa sababu aliona moyo akasema sasa najua, sasa najua, sasa najua kwamba unanicha, sasa najua. Oh my God. Nataka hiyo neema Mungu anapokuthibitisha kwamba sasa najua, sasa najua Anita kwamba unanicha, sasa najua, najua. Haleluya. Hii kanisa ni kanisa la wamchao Bwana. Haleluya. Kama hatumchi Bwana tunakuwa kama watu tunaopoteza muda. Lakini lazima tuingie kwenye hivyo viwango, tuingie kwenye hivyo viwango, tufurahie hivyo viwango vya kutembea, tuwe deep na Mungu, tumaanishe mwendo wetu na Kristo ili tuweze kuona matokeo. Haleluya. Hao tulioacha huku wanasubiri waone kile ambacho tumekifuata huku. Kwa hiyo lazima majira yafike waone kwamba alichokifuata kule. Oh my God. Sio mpaka wapige kelele, hata kwa macho tunaona. Tunaona alichokifuata. Hey. Nao waseme hapana, na sisi tumechelewa kwa sababu yule amekuwa vile, basi na sisi tumfuate Bwana aliyemfuata. Kuna maisha. Oh my God. Asante Yesu. Uko vizuri? Uko vizuri? Huu moyo unahitaji kuwa moyo unaitwa moyo wa nyama. Moyo wa nyama. Moyo mchaji ni moyo wa nyama. Anapozungumzia moyo wa nyama, hebu tusome kwanza Ezekiel hapa. Ezekiel, fungua pamoja na mimi Ezekiel 36. Tutasoma hapo mstari wa 25. Ezekiel 36 mstari wa 25 mpaka wa 27. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Amen.
So huyo moyo wa nyama ni wa makusudi, kwa sababu moyo ukiwa moyo wa jiwe, jiwe halijaundiwa kupokea. Amen. Hebu piga picha kwenye jiwe huko. Jiwe halijaundiwa kupokea chochote unachokipeleka, unachokimimina kwenye jiwe. Jiwe halitunzi, jiwe linapitisha. Jiwe halina uwezo wa kutunza. Kama kuna mpasuko kati ya jiwe kwa jiwe, utaona maji yanatafuta njia kwenye mpasuko. Na kama hamna mpasuko, basi maji yakiwa pale yanatafuta mwelekeo yatoe kwenye jiwe, lakini jiwe alizamishi. Naongea na watu wa Mungu. Kwa hiyo moyo wa jiwe sio moyo wa mchaji. Moyo wa jiwe sio moyo wa mchaji. Mungu akasema, nitatoa moyo wa jiwe ndani yenu, nami nitawapa moyo wa nyama kwa makusudi. Moyo wa nyama kwa makusudi. Alikuwa aweki moyo wa nyama ili kwamba aweke design fulani tutakaonekana kama tuko soft soft. No. Aliweka moyo wa nyama makusudi ili kazi zake zifanyike kutokea ndani yetu, ili tuwe na uwezo wa kupokea maagizo yake, wa kupokea sauti yake, wa kuhifadhi maagizo yake. Haleluya. Kwa moyo wa nyama ndio moyo mtunzaji. Kama unajua sponge, sponge unapoliweka likiwa kavu, ukiliweka kwenye maji hivi, utaanza kuona sponge bila kupewa maelekezo. Unaweza kuona linachukua kilichopo, linachukua, linachukua. Baada ya muda kilichokuwa nje chote kinaingia kwenye sponge, kwa sababu ndivyo kilivyoundiwa. Na Mungu ametufanya, oh my God, ametufanya na ametutaka tuwe mioyo ya nyama. Oh. Na wewe mwenyewe unatakiwa ujione, mimi ni moyo wa nyama, hivyo neno la Mungu lazima likae ndani yangu. Haleluya. Neno la Mungu lazima lihifadhiwe, lazima litunzwe ndani yangu, kwa sababu Mungu hakunipa moyo wa jiwe. Kama neno linateleza, kama neno halikai, kama neno halipati nafasi, moyo wangu ni moyo namna gani? Mungu hukunipa moyo wa jiwe, umenipa moyo wa nyama ili uweze kulipa neno lako na uweze kuniendesha. Oh my God. Kwa sababu ananiendesha kwa lile neno lililoko moyoni mwangu. Tuko vizuri? Tuko vizuri? Lakini moyo wa mchaji, moyo wa mchaji ni kama moyo wa mtoto kwa baba. Kimwili, tunakuja kimwili. Moyo wa mtoto kwa baba. Naongea na watu wa Mungu. Ni moyo wa mtoto kwa baba. Biblia inasema hivi. Fungua Mathayo 18. Anazungumzia swala la mtoto. Tusipoongoka na kuwa kama vitoto vidogo, hatutauingia kamwe ufalme wa mbinguni. Hatutauingia kamwe ufalme wa mbinguni. Kwa maana hatutauingia kamwe utawala wa mbingu, utawala wa kiroho. Sasa nataka tuangalie vile mtoto alivyo. Kwa nini alizungumzia utoto? Kwamba Mungu anaitaka mioyo yetu irudi iwe kama ya vitoto. Mtoto babake anamwambia, mwanangu, mimi ni tajiri dunia nzima. Unaelewa? Mimi ni tajiri dunia nzima. Unafikiri mtoto anaangalia hali na kusema baba sio tajiri? Mtoto anaanza kushabikia kwa rafiki zake huko anapocheza kwamba baba yangu Bonge la tajiri. Unajua babangu ana ndege, kanaambia babangu ana ndege. Sema tu hapa haijawahi kufika hapa, lakini babangu ana ndege. Lakini baba hata baskeli hana. Kwa mtoto ana ile hali ya kutrust. Yaani anaamini. Oh my God. Anaamini, hana doubt. Hana doubt yoyote. Kwa sababu kile unachomwekea ndivyo alivyo, hana kingine. Na ukumbuke mtoto kwa baba. Nilikuwa natafakari Mungu asema Mungu nisaidie. Mtoto kwa baba. Mtoto kitoto kidogo. Yeye hamjui Mungu. Mungu wake ni baba yake. Kwa huyo mtoto amemweka baba yake nafasi ya Mungu. Kwa anajua babangu anaweza kila kitu. Akimwambia kwamba mimi babako na maguvu, yani hakuna mwanamume duniani ananiweza. Mtoto atakuwa mkorofi. Kwa sababu anajua baba yake, ngumi anazijua, karate anazijua, boxing anaijua, mieleka anaijua, kila kitu anajua. Sasa gusa uone, nitakwenda kwa baba. Kwa mtoto ana trust. Hallelujah. Lakini cha pili, mtoto ni tegemezi. Oh my God. Kiwango cha kutegemea cha mtoto ni cha kiwango cha juu sana. Mtoto anategemea mzazi wake 100%. Kila kitu baba, kila kitu baba, kila kitu baba. Hana namna ya kujitegemea. Kila kitu. Oh my God. Neema hii iwe juu yetu katika jina la Yesu. Mungu anauangalia moyo wa vitoto, anasema huu ndio moyo wa charge. Huu ndio moyo wa charge. Nikisema ndivyo ilivyo. Mtu anachukua kama ilivyo, anasema baba amesema nami nitaifanya kama ilivyo, kwa sababu baba amesema. Hata kama ni gharama, niko tayari kuingia. Hata kama nitahesabika kuwa mjinga, niko tayari kuonekana mjinga. Hata kama nitadharauliwa, niko tayari kudharauliwa. Baba kasema. Hey, haleluya. Neema hiyo iko juu yetu katika jina la Yesu. Mtoto hana nafasi ya kuchambua chambua. Achambue chambue aseme hiki no, hiki yes. Hapana. Mtoto anachukua vyote. Anachukua kama kilivyo. Vyote anachukua. Kwa hiyo Mungu anapotuangalia, oh my Jesus, anaiona mioyo ya wachaji kama mioyo ya vitoto ambavyo havina namna nyingine isipokuwa macho na mioyo imemwelekea baba. Ndivyo ilivyo. Unajua baba wa dunia yuko limited. Yuko limited. Kuna mazingira alionayo hayawezi kumpa kujitapa na kujivuna, hata mtoto akawa na hiyo trust yote. Baada ya muda atangamua sio. Lakini Mungu anataka kujionyesha vile alivyo kwetu na vile tupasavyo sisi kuwa kwake. Naongea na watu wa Mungu. Mioyo yetu ni mioyo ya uchaji. Ni mioyo ya uchaji. Nataka kila wakati jiombee. Jiombee neema ya kumcha Mungu. Kila wakati jiombee. Oh my God. Ndivyo utakavyoona nafasi ya uchaji inaanza kutembea na wewe hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Unafika mahali kila anachokisema Mungu unaweza kukiishi. Unaweza kukiishi, unaweza kwenda nacho. Hakuna anachokisema Mungu kitakuwa kigumu kwako, hakipo, hakipo. Sikiliza, unapokuwa mchaji, sauti yake inakuwa tamu, inakuwa tamu, inakuwa tamu. Bible inasema kama mlinzi anavyoisubiri asubuhi, ndivyo hao wamchao wanavyomngoja Bwana kwenye madhabahu yake.
Wanataka Mungu aseme, wako tayari, wana shauku, mioyo imeandaliwa kutaka Mungu aseme, kwa sababu Mungu akisema ndio kuishi kwao. Haleluya. Kwa sababu hatuna maisha mengine nje ya sauti ya Mungu. Katika sauti ya Mungu ndio tunaingia, tunatoka, tunakuwa na haja zetu, tunakuwa na mambo yetu, tunakuwa na raha zetu, tunaingia, tunazaa, tunapata kila tunachokipata kwa sababu Mungu amesema. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno, kwa kila neno litokalo. Moyo wa uchaji huangalia neno. Mungu amesemaje? Mungu ameniambiaje? Mungu amenielekezaje? Mungu amenitumaje? Kila mahali unaangalia Mungu amesema, sio fulani kasema. Ndio maana moyo wa mchaji anasema kwamba huyu mchaji anasema kwamba sheria ya Bwana ndio impendezayo. Sheria ya Bwana ndio impendezayo. Huyo mtu haendi kwenye njia ya wakosaji, wala hakai kwenye baraza la waovu. Hatafuti mashauri yake popote. Shauri lake kubwa, oh my Jesus, shauri lake kubwa ni kile anachokisema Bwana. Kwa hiyo huyo mtu ametunzwa, kwa sababu nataka nikwambie mashauri ndio yaliyobeba hatima. Hauwezi kushauriwa na aliyeshindwa alafu ukashinda kwa mashauri yake. Uko vizuri? Absalom akasubiri ushauri wa Ahithofeli, lakini tayari Ahithofeli ni mwanadamu. Na alipomkosea Mungu, Ahithofeli akajikuta kile ambacho alikuwa anatembea nacho, Daudi akawa ameshatamka akasema, Bwana uchanganye ushauri wa Ahithofeli. Lakini huko Solomon anategemea ushauri atakaotoa mtumishi wa Mungu Ahithofeli. Kumbe tayari ule ushauri umeshachanganywa. Haleluya. Lakini anayependezwa na sheria ya Bwana atakaa asikie Bwana anasema. Ukumbuke Bwana yu karibu kuliko yeyote yule. Bwana aweza kushauri katika mambo yote. Mungu anapokushauri, mwingine huwa anakuja kuthibitisha. Anakuja kuthibitisha alichokishauri Mungu. Na mara nyingine utaanza kuona anapokisema ni uthibitisho, kwa sababu unakuwa na amani. Ahithofeli akamwambia, nataka ulale na concubine wa baba yako, walikuwa 10. Sema nataka ulale nao ili kumfedhehesha baba yako. Ulale nao tena sio ndani. Si mnapaona hapo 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 juu hapo. Sipatakuwa hapo hapo pako wazi hapo. Hapo juu hapo. Anasema usilale chumbani, ushauri. Usilale chumbani. Nenda katandike pale kitanda, pale juu pale. Ili Israeli wote waone kwamba baada ya kulala na huyu concubine unamtoa, unamuingiza mwingine mpaka 10 wote waishi. Absalom akafanya hivyo vyote. Lakini Mungu hakuwa pamoja na ushauri wa Ahithofeli, hakuwa pamoja. Ndio maana lazima shauri la Bwana lithibitike juu ya maisha yako. Unapokuwa mchaji, Mungu kila siku ana nafasi ya kushauri. Anajiita mimi ni mshauri wa ajabu. Ni mshauri wa ajabu. Mambo ni magumu, mambo hayaeleweki. Tegemea mashauri ya Bwana ili uvuke, kwa sababu weka njia pasipo na njia. Ni yeye anaonaga mwisho tangia mwanzo, anajua kwamba kule mbele kuna nini. Tegemea mashauri yake. Haleluya. Mungu anasema anaweza akasema kwa namna ambayo huwezi ukaelewa vile atakavyosema, ni kwa rahisi mno. Lakini unatakiwa uwe na moyo. Haleluya. Uwe na moyo wa kuwa mtu wa sauti ya Mungu. Kuwa na moyo wa mtu wa sauti ya Mungu. La sivyo utajikuta unapata maumivu mengi.
Unayakatisha maisha yako, unakaa kwenye maudhi, haupati furaha, haulali, haujisikii vizuri, una maadui kila mahali, ambapo kama ungepata mashauri haya yote yasingetokea. Kuna mtu anaweza kukushauri, ndivyo ambavyo utatengana na yule, utaachana na yule, utazidi kuwa gerezani kwa sababu ya mashauri. Mko vizuri watu wa Mungu? Mwambie jirani yako, mimi ni mchaji, hivyo hautakosea ukiniona na kuanza kuniita ewe mchaji, habari za jioni. Lazima tuelewe Mungu anataka mioyo yetu ifunguke katika uchaji. Kulikuwa na mtu kabla hajaokoka aliishika sauti ya Mungu, anaitwa Kornelio. Akaishika sauti ya Mungu, akawa anafanya kila anachokisema Mungu, lakini hakuijua njia ya wokovu. Zile kazi zake za uchaji zilifanya mbingu itaharakishwe. Mbingu itaharakishwe. Mbingu haikukaa kimya ikasema kwamba na afe tu hivyo hivyo. Wakasema lazima aijue njia ya kweli, lazima aijue njia ya nuru kwa sababu ya uchaji. Ilibidi Mungu amtume Petro. Oh my God. Amtume Petro. Bible inasema wakati Petro anaongea na Kornelio, kwa vile alivyokuwa na neno, oh my God, utaratibu wa kumpokea Roho Mtakatifu ukawa kitofauti wa Kornelio, kwa sababu wakati anaongea kabla ya michakato mingineyo akajazwa Roho. Kwa sababu ndani kuna neno. Kwa hiyo tayari Roho Mtakatifu anataka kumwendesha kwenye sheria. Barikiwe. Anataka kumwendesha kwenye sheria. Anataka kumwendesha kwenye ile neno. Yaani tayari Roho Mtakatifu anaona nayo nafasi kwenye maisha ya huyu mtu. My Jesus. Roho ya uchaji iko juu yako katika jina la Yesu. Neema ya uchaji na ikuambate. Mpe Mungu makofi na sifa. Haleluya. Haleluya. Unaweza kusimama kwa miguu yako hapo.